Sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Usiogope. Inawezekana ulikuwa mwombaji ukakosea, usiogope. Mwombe Bwana. Mwenye haki ajapoanguka mara saba atainuka tena. Simama, usibaki pale ulipo, anza upya. Usilale ukabaki pale ulipoangukia na ukaanza kuangalia nani ataniinua. Simama uanze. Hali ina milima na mabonde, simama uanze. Safari na mapoli, simama twende. Safari na miiba na michongoma na mbigiri, simama twende. Safari ndefu, na Yesu Kristo ni Bwana wa safari, ni chakula cha safari, ni mwamvuli wa safari, ni chupa ya maji, ni mwelekeo wetu. Haleluya, haleluya. Huyu hana lolote tena. Huyu alikuwa na jeuri zamani, sasa hivi hana kitu tena, hana Roho Mtakatifu tena, haneni tena, hana nguvu tena, hana lolote tena. Nataka kukwambia wale wanaosema huna kitu tena watashangaa, watashangaa, watashangaa. Wanasema huna kitu tena, hawajui MUNGU ni wa neema. MUNGU ni MUNGU wa nafasi ya pili. Alimpa Yona nafasi ya pili, na wewe akupe nafasi ya pili kwa jina la Yesu. Shando kosakapa. Usifurahi e adui yangu, Daudi alisema, nijapoanguka nitainuka tena. Ninamuona mtu uliokoka miaka ya zamani, ulikuwa mwombaji, ulikuwa unashuhudia, ulikuwa unaambia watu wengine habari za Yesu, baadaye ukarudi nyuma kabisa, na umeanza kuja kanisani siku za karibuni, unaanza kujiuliza, jamani, je, ninaweza kurudi kwenye hali yangu niliyokuwa nayo? Nilikuwa mwombaji mimi, nilikuwa nikianza kuomba machozi yanabubujika kwa ajili ya Bwana. Nilikuwa nikifunga midomo inacheza na kunena kwa lugha kwa ajili ya Bwana. Nilikuwa nikianza kuongea mistari inaanza kutiririka kwa ajili ya Bwana. Nilikuwa nikimwona mtu mwenye njaa namhurumia kama alivyokuwa Yesu. Hiyo kiu ya mambo ya MUNGU ilikatika, nikaingia kwenye mambo magumu. Na unaanza kujiuliza utaanzaje kwenda tena? Nisikilize nikupe habari. Unaweza kuanza tena. MUNGU ni MUNGU wa huruma, unaanza kuweza kuanza tena. Simama uanze tena, usiangalie yaliyokuzunguka. Simama uanze tena, usiangalie dhiki ulionayo. Simama uanze tena kwa jina la Yesu.